Naitwa Johaness Johh, Success Coach. Karibu. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba dalili 9 kwamba una mawazo negative, una mawazo ya kimaskini. Mawazo ya kimaskini, mawazo ambayo yanakuwa yanaweka mipaka, yanaweka vizuizi vya kuwa na pesa nyingi, kumiliki pesa nyingi au kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa mtu bora wa thamani na aliyefanikiwa hapa duniani. Na haya mawazo hasi huenda yapo kwenye maisha yako kwa sababu unawachukia watu waliofanikiwa, unashindwa kufanya, unakuwa ni mzembe, haujishughulishi. Sasa mawazo hasi ndo yamekuwa ni chanzo cha kuwaharibu vijana wengi, kuharibu wanaume wengi, kuharibu wanawake wengi, wasipige hatua, wasifanye mambo makubwa na wasifanye mambo ya kuwaingizia fedha, kwa sababu walishajiwekea mipaka ya kufanikiwa, walishajiwekea vizuizi kwamba wao sio watu bora, kwa hiyo hawawezi kufanikiwa. Sasa haya mawazo 9, hizi dalili 9 ukiziona kwenye maisha yako, jua una mawazo negative. It's better anza kuondoa wazo moja baada ya lingine, kama unataka kuwa tajiri, kama unataka kufanikiwa sana, kama unataka kuacha alama ya kudumu hapa duniani, kama unataka kuwa bilionea au mtu tajiri mtaani kwenu. Wazo la kwanza kabisa ambalo nataka uliondoe, au dalili hii ya kwanza ukiiona hii, jua sasa una mawazo negative, bora liondoe mara moja, ni unapokuwa unalalamika sana. You complain a lot. Yaani badala ya kufocus kwenye positive aspect of life, unaanza kufocus on the negative aspect of life. Kivipi? Kwamba badala ya kuangalia uwezekano wa kutoboa, uwezekano wa kutengeneza fursa, uwezekano wa kupata connection sahihi kwenye maisha yako, unaanza kujiwazia kwamba wewe ni mtu mwenye mikosi, mtu ambaye hawezi, mtu ambaye hawezi kupiga hatua, mtu ambaye atakufa maskini, mtu ambaye hawezi akapata opportunity ya kuweza kumfanya apige hatua na afike mbali. Sasa ukianza kuwa ni mtu wa kulalamika kwa kila kitu, unalalamika kuhusu hali ya hewa, unalalamika kuhusu familia yako, unalalamika kuhusu serikali, unalaumu kuliko wafanyakazi wenzako, unalaumu kwa kila jambo, huwezi ukapiga hatua. Watu waliofanikiwa hawafanikiwi kwa sababu ya kuwalaumu watu wengine, bali ni wale watu ambao wanabeba jukumu la kuwa ni watengeneza maisha yao, waandaa fursa ya maisha yao na watatua matatizo yanayowazuia wasifanikiwe. Lakini dalili ya pili ya kuonyesha kwamba una mawazo ya kimaskini ni pale kwamba unapoamini uko sahihi kwa kila kitu, yani you are right always. Kumbuka Socrates, mtu mwenye mawazo makubwa sana hapa duniani ambaye aliwahi kuishi hapa duniani, aliwahi kusema hivi kwamba true wisdom is knowing that you know nothing. Pale unapoanza kujua na kujiona kwamba haujui chochote, basi utafungua ubongo wako, utafungua uelewa wako wa kutaka kujifunza zaidi na kupata mambo ambayo yatabadilisha maisha yako. Sasa ukijifanya unajua kila kitu, hakika utakufa maskini. Anza kujifanya kutojua kitu ili upate uchunguzi, upate fursa ya kujifunza na kutengeneza mawazo, kugenerate mawazo zaidi kutoka kwa watu wengine waliofanikiwa, ili uwe mtu tajiri hapa duniani. Lakini dalili ya tatu ni kwamba unashangaa hauwekezi kwenye maisha yako. Yani you don't invest on yourself. Yani unashangaa una spend hela yako sana sana kusafiri, una spend hela yako labda kununua vitu ambavyo kama simu, kompyuta, vitu ambavyo sio vya thamani sana. Unatumia pesa yako kununua nguo, kula starehe, badala ya kuinvest hela yako kwenye kusoma zaidi, kuandaa seminars, kusoma vitabu, kufanya utafiti juu ya mambo au kuanzisha biashara, kuwekeza. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unatumia pesa kwenye mambo yanaitwa liabilities, mambo ambayo yanapoteza fedha, hayatengenezi faida, basi jua utakufa maskini. Anza kufuta dalili hiyo ya kimaskini.
utakuwa tajiri sana. Lakini dalili ya nne ya kwamba una mawazo ya kimaskini, unashangaa unaamini kwamba pesa ndo chanzo cha matatizo au the money is the source of all evil in the society. Ukiwa ni mtu ambaye unaamini kwamba watu matajiri ni watu makatili, watu wenye pesa nyingi ni watu wenye roho mbaya, basi na wewe utazidi kuwa maskini kwa sababu utaendana kinyume na kanuni ya kutafuta fedha nyingi ili uwe mtu tajiri hapa duniani. Lakini dalili ya tano, unashangaa unaogopa kufuatilia hali yako ya kiuchumi. Inawezekana umefungua biashara lakini unaogopa kuwa unafuatilia mfanyakazi wako, unaogopa kufuatilia mienendo ya mienendo ya biashara yako, unashindwa kupiga mahesabu, unashindwa kuangalia ni wapi umejikwaa, wapi uinue, wapi uboreshe kwenye maisha yako, sehemu yako ya kazi, sehemu yako ya biashara, sehemu yako ya huduma. Ukiwa ni mtu ambaye unapuuza, haufuatilii mahesabu, ile tunasema ni cash flow yako haufuatilii vizuri, basi utakuwa ni mtu ambaye utapata matatizo makubwa sana ya kiuchumi. Lakini dalili ya sita, unashangaa unalenga zaidi muda uliopo. Yaani wewe ni mtu ambaye una focus on now, not on the future. Unashangaa unatengeneza kitu ambacho unataka faida hapo hapo uondoke. Ndio maana watu wengi unashangaa unafanya kibarua ili mradi tu nipige kazi nipate hela yangu ingie mfukoni, ni enjoy maisha, kesho yake tena niingie kazini. Sasa ukiwa ni mtu ambaye huweki malengo ya muda mfupi, malengo ya muda wa katikati, malengo ya muda mrefu, ina maana itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa sana, kwa sababu haujaseti mawazo ya kutengeneza fursa au kutengeneza wazo la kibiashara, wazo la kihuduma ambalo litaweza kudumu kwa muda mrefu, ambalo litaweza kuzidi kutengenezea fedha au kuwekeza kwenye kitu ambacho kitakuwa kina generate fedha hata siku umeshachoka. Uweze ukafanya kazi, uweze ukajituma, uweze ukapambana na kiwe chenyewe kinakuingizia. Lakini dalili ya saba, unashangaa unapendelea kununua kila fashion inayo trend kwenye maisha yako. Sasa ukiwa ni mtu ambaye kila simu mpya inayotoka unataka kununua, kila nguo mpya, kila gari mpya, kila chochote kipya kinachotoka ambacho sio cha kukuingizia fedha ila cha kutumia fedha, unataka uonekane ni mtu super, unataka ujibebeshe yale mazingira ya kuonekana mimi ni tajiri. Sasa watu wengi wana negative mindset kwamba wao wakiwa wananunua vitu vinavyoendana na fashion basi ndio wataonekana matajiri, basi wataonekana ni watu juu. Lakini kumbuka, maskini ni maskini ndo wanaoongoza kununua vitu vinavyoendana na fashion, vitu vya kuonesha hali fulani ya hadhi. Lakini matajiri wao wana budget, hela yao haitumiki ovyo. Yuko tayari avae nguo ya kawaida, yupo tayari aendeshe gari la kawaida, yupo tayari ajenge, aishi kwenye nyumba ya kawaida, lakini akaunti yake inasoma, ameweka miradi, hela ya kwake sio tatizo. Na watu ambao unakuta wana magari, wanatembea V8, wanatengeza Hummer, wanatembelea Harriers, wao wanakuja kuomba msaada kwa mtu anayotembelea IST, lakini ana pesa nyingi, amewekeza zaidi kwenye maisha yake. Leni hicho kitu, jifunze hicho kitu, na hakika utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu na utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Lakini dalili ya nane, unashangaa unajiangalia tu wewe. You want to receive directly, not giving. Wewe ni mtu ambaye unapenda upokee tu, hauko tayari kujitoa kwa watu wengine, uko tayari kuwa support watu wengine, uko tayari kuwainua watu wengine. Kumbuka, ili uongeze thamani ya maisha yako inaongezeka tu pale unapo support, unaposaidia mtu kuinuka, na wewe unajitengenezea mazingira ya kuinuka zaidi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni selfish, hutaki kushare, ina maana hautojifunza, hautopata experience, hutopata exposure, hutopata mwingiliano wa watu ambapo ungeweza kujifunza mambo mengi makubwa hapa duniani. Lakini dalili ya tisa ambayo nakushauri iache mara moja, kwa sababu ni hatari, itakufanya uwe maskini wa kudumu hapa duniani, ukiwa na matumizi makubwa, yaani ukiwa ni mtumiaji au consumer, ila sio producer, sio mwekezaji, sio mtu anayeweka akiba. Kumbuka, watu wengi hapa duniani wamekuja kukumbana na hatari ya kuwa ni watumiaji pesa, kuwa ni spenders, kununua vitu vya kutumia badala ya kutengeneza mazingira na wewe mwenyewe uanze kuofa service, uanze kuofa huduma, uanze kutoa huduma, kuanzisha biashara, ila wewe unataka tu kila kitu nunua, tumia pesa. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unategemea upate kazi, ulipwe mshahara, alafu wewe unanunua tu vitu, hautengenezi mazingira ya kuwa na wewe unazalisha na watu wanakuja wanaleta pesa kwako, Basi utakuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Ningeomba zingatia dalili hizi 9. Angalia ishara hizi 9. Ukiziona kwenye maisha yako bado unaziishi na mawazo haya bado unayaishi, jua ni mawazo ya kimaskini. Yapige chini haraka sana, yaondoe haraka sana kwenye maisha yako. Kama unataka kuwa bilionea, kama unataka kuwa tajiri mkubwa, kama unataka kuwa na pesa nyingi hadi imwagike, hadi ukose sehemu ya kuiweka. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Usisite kufuatilia chaneli hii kwa sababu nakupa uhakika hautoharibu MB zako, utajifunza mambo makubwa, utamiliki pesa yoyote nyingi kubwa unahitaji hapa duniani, na at the end of the day utaacha historia ya kudumu kama hilo. Tofauti na hapo, unaweza uwe na pesa nyingi, lakini usipotengeneza historia ya kudumu, usipokuwa maarufu hapa duniani, zile pesa nyingi utakazokuwa nazo hazitakusaidia kwa chochote. Tengeneza mazingira ya kuwa hero hapa duniani. Usisite kusubscribe ili uwe hero maisha yako yote. Asante sana, see you on the next lesson.